Yes, mtazamaji wa Crown, kama unavyofahamu maisha OG, maisha halisi. Wengi mnazungumza maisha halisi ya mjini, maisha OG ya mjini, lakini mimi nimefunga safari kuja mpaka kijijini moja kwa moja kuonesha maisha OG. Maisha OG ndiyo maisha ambayo watu wengi wamekulia, ikiwemo sisi na hata wengine wote ambao mnafuatilia hivi sasa. Nimeshangaa huko mjini unazungumzia vitu vya kawaida, unasema ni maisha OG. Hapana, maisha OG ni asili yako, namna ulivyoishi, namna bado unaishi, na kuna haja zaidi ya kuonesha kwamba tukiwa katika maisha ya kila siku tusisahau chimbuko na tusisahau maisha yetu halisi. Hapa niko kijijini na nimepata nafasi ya kuingia shambani kwa ajili ya kusaidiana na kuwasaidia wazee kuvuna mahindi, ambapo mahindi haya ambayo yamevunwa hapa nyumbani ni kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Haya mahindi yanageuzwa kuwa unga kama mnavyoona, lakini haya mahindi pia yanalowekwa, yanaweza kalowekwa kwenye maji na yakatengenezwa kuwa pombe na watu wakawa na kunywa. Tena ndio pombe za asili za huku. Lakini kama haitoshi, maisha OG ni pamoja na kupuliza moto. Maisha OG ni sisi watu huko hawatupi chakula. Huwezi kutupa ugali. Ugali ukibaki, kesho huo ugali unatengenezwa tena kuwa ugali mwingine. Hayo ndiyo maisha ya OG. Na kuna namna ambavyo ladha yake wakati mwingine inaweza ikalewesha pia, lakini na kutengenezea nguvu na kukutengenezea mazingira ya wewe kuwa strong zaidi kwenye kile unachokifanya. Kama haitoshi na kukumbusha maisha OG, bado niko na wewe. Maisha OG. Wakati tunakuwa vijana, wakati huo tulikuwa tunakunywa dawa sana, tulikuwa tunatengenezewa dawa miti shamba hii tunatengenezewa na wazazi, lakini mimi nikwambie mpaka leo hii nakunywa hizo dawa, na hata leo hapa unaona namna ambavyo nimemwambia mama anitengenezee dawa ambayo unaweza kuiona ni chungu, lakini faida yake kubwa mwilini ni kuweza kusafisha mwili na wakati mwingine kuondoa magonjwa mengine ambayo huko mjini mnaita magonjwa sugu kama UTI na magonjwa mengine, lakini pia kusafisha kibofu cha mkojo na unakuwa uko tayari kwa ajili ya kombe la dunia. Lakini mimi nikukumbushe kabisa maisha OG yana mambo mengi, kudili na wanyama, hayo ndiyo maisha yenyewe ya OG. Lakini miti kama ambavyo unaona miti hapa nyumbani, hiyo miti huwezi kukata. Sisi miti hiyo ni miti shamba, sisi miti hiyo ni dawa, miti hiyo kwetu wengine ni chakula. Ndiyo, ni kitu gani kimekukumbusha baada ya kuona mazingira ya nyumbani? Umekumbuka wapi? Shusha comment yako hapo katika comment section. Lakini ni kitu gani unaweza ukasema kuhusiana na maisha OG, maisha original, maisha ya huku shambani? Nikiripoti kutoka shambani, mimi ni Juma Ayo, Crown Media.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.